Akachukua OB, ako na OB nitawekea hapo kwa video.
Kitu ilifanya nikashuku ni Brighton na ndio maana nimemuomba msamaha ni vile yani kuna vile nimekuwa nikitumia simu yake, saa zingine naweka sim card yangu hapo.
Unataka kuthreaten BrightonTheePL ukimweleza about the money, about the everything you did. So nataka tu tueleze kwa ufupi nini iliendelea and what made you kuandika hizo text, because niliona it's like ulikuwa na machungu sana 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 sana. Nini ilifanya uandike hizo text?
Kitu ilifanya nikaandika hizo text enyewe niko na machungu hata saa hii, sababu hiyo pesa, unajua nilikuwa na mtoto mdogo. Jioni nilikuwa nimetulia hapo na simu yangu, nikaona pesa yangu, yani simu inanionyesha ati nimetumia mtu fulani pesa, lakini sio mimi nilituma. Niliona pesa yangu imetolewa kwa M-Shwari ikawekwa kwa M-Pesa, tena kutolewa kwa M-Pesa mtu akajitumia. Hasa mimi Brighton nikadhani nyinyi juu by the way, na kitu ya kwanza naomba msamaha juu tumekuja kuchunguza na tukapata sio wewe umechukua hiyo pesa, lakini kitu ilikuwa imefanya nikakushuku na nikaongea vibaya, lakini unisamehe, ni vile yani ni wewe tulikuwa tunatumia simu yangu mimi na wewe. Saa zingine naweka line yangu kwa simu yako, natumia na simu yako na iacha hapo. Sasa ndio maana mimi nilikuwa nakushuku ni wewe, lakini unisamehe. Tumechunguza hii kitu na tukapata sio wewe umechukua hiyo pesa.
Bwana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama BrightonTheePL. Na ukiangalia hapa niko na ma beautiful couples, very very beautiful couples eh. Wanasema ni beautiful and handsome couples. Anajulikana kama Nyawira na mpenziwe Davis. Nilikuwa nafikiria ni King David, kumbe ni Davis mazi. Inakuwaje Nyawira?
Uko poa.
Long time lakini uko fiti? Devi, mwana mpotevu pale, uko fresh?
Niko fresh.
Long time, inakuwaje lakini?
Mi niko poa, labda yako.
Mimi niko fresh, barida kabaridi. Uko fresh aje?
Hata mi niko fresh barida.
Si baridi bro. So guys, leo nimeleta Nyawira na mpenziwe hapa. Leo wamekuja hadi kwangu. Unajua tulikuwa tumefanya sanitization ikaenda gone wrong, wakaamua kurudiana pale. So sasa hivi wako pamoja, ila kuna jambo moja ambalo lilienda likafanyika pale chini ya maji na likaleta noma kidogo. So after hiyo ni after kurudiana pale, after kukubaliana wakasameana pale, warudiane wao wapenzi tena, wapendane jinsi ambavyo walikuwa wanapendana kitambo. Ningependa kupa Nyawira huu wakati atuambie ni nini kilitendeka pale. Devias aongelelee kidogo, alafu kisha baadaye pale nitawaambia vile tutafanya.
Ningependa kuwashukuru sana wenye wamekuwa wakinisaidia. Mi sina mengi ya kuongea, lakini kuwashukuru tu, haki na Mungu awabariki sana.
Devi ulikuwa umepotea bana eh? Yaani mwanaume unakuja unachukua nguo zako pale unaweka kwenye begi alafu unatoka Unatoka teke bana, hujui mtoto wako anakula nini, mpenzi wako amezaa miezi 2 iliyopita, hutaki kuwajulia hali bana. Nani alikuroga bana?
Hapo naweza sema nilikuwa na hasira, lakini wakati nilienda nikafikiria sana kuhusu familia yangu, nikaona kuacha mtoto akiwa mdogo hivyo si poa. Alafu tena hiyo wakati mood yangu haikuwa sawa, nilikuwa mbaya, nafikiria vibaya, mawazo mabaya. Lakini nikafika mahali nikasikiza, nikaona hiyo mambo nafanya ni mbaya. Na ikabidi nibadilike, nirudi nione familia yangu, nitunze mtoto wangu juu nikimwacha, maana yake nikimwacha akiwa mdogo hivyo, hiyo ni shida sana, ni kama laana hivi. Naweza sema sio kurogwa, maybe ile kuwa umekosea mtu, ana hiyo hasira bado inamsumbua. Sasa hapendi kuona mtu amemkosea. Sasa ukiwa na yeye karibu, unaweza fanya kitu mbaya, aidha umpike ama mnaweza hata uana. Lakini realize nikaona hiyo ni ujinga. Sasa nikaamua tu nimrudie mpenzi wangu.
Kweli jamaa amebonga kama mwanaume. Guys, I'm so sorry leo niko na kahoma kadogo pale. Ni kama hii story itakuwa ngumu kuipiga, sitaimaliza mimi peke yangu. Pale nyuma niko na Angie B. Fikeni pale subscribe kwa channel yake. Cameraman wangu yule anajulikana kama The Moa Classic TV.
ndo amenishikia kamera pale. Levin ametulia pale anaangalia ama couples vile wamekuja pamoja, wamefurahia zaidi. So napiga story kidogo hapa ndiposa nilete Mohamed the Moha Classic aendelee na hii story ndo tujue inakuwaje. Kabla ya kufanya hivyo, huyu mpenzi wake Devi anayejulikana kama Nyawira alinipigia simu akaniambia kuna jambo ambalo si la kawaida limetendekea pale kwa simu yake. So pia ningependa azungumzie hilo jambo tujue kulienda vipi hadi kafikia hapo. Ndiposa niulize Devi maswali mbili tatu hapa alafu nilete Moha.
Enyewe jana jioni nilikuwa nimetulia hapo na simu yangu nikaona pesa yangu, yani simu inanionyesha ati nimetumia mtu fulani pesa lakini sio mimi nilituma. Niliona pesa yangu imetolewa kwa M-Shwari ikawekwa kwa M-Pesa, tena kutolewa kwa M-Pesa mtu akajitumia. Hasa mimi Brighton nikadhani nyinyi juu by the way, na kitu ya kwanza naomba msamaha juu tumekuja kuchunguza na tukapata sio wewe umechukua hiyo pesa, lakini kitu ilikuwa imefanya nikakushuku na nikaongea vibaya, lakini unisamehe. Ni vile yani ni wewe tulikuwa tunatumia simu yangu mimi na wewe. Saa zingine naweka line yangu kwa simu yako, natumia na simu yako na iacha hapo. Sasa ndio maana mimi nilikuwa nakushuku ni wewe, lakini unisamehe. Tumechunguza hii kitu na tukapata sio wewe umechukua hiyo pesa.
So guys, Nyawira aliweza kupoteza pesa zake kutoka kwa M-Pesa yake. Alikuwa ameweka pesa pale akashtukia akapata zipo kidogo pale. Unajua mimi ndo nilikuwa namsaidia kwa vitu zingine pale simu yake pale, wakati ilikuwa inasumbua kidogo. Nakumbuka ilikuwa siku moja aliweka line yake kwenye simu yangu. Like 3 days ago ndipo aliweka line yake kwa simu yangu. So jana after 3 days amekuja kusema kuna hela zake zimepotea pale ndani. Nyawira alienda hadi police post akachukua OB, akona OB nitawekea hapo kwa video. Alikuwa na shuku labda ni mimi, Angie B ama Moha Classic. Hiyo siku tulikuwa watatu hivyo ndio wamechukua hizo pesa. Ila amefanya utafiti na uchunguzi wake, amesema ya kwamba amerealize si sisi tulichukua, ni watu wengine walikuwa wamechukua, na ameomba msamaha kwa wale mafans wetu kutoka maeneo mbalimbali ambao walikuwa wamesupport huyu. Kuna wale ambao waliweza kunipigia simu akaniuliza kulienda vipi, Nyawira anasema hivi na vile. Nyawira amekiri ya kwamba ameweza kurealize mahali ambapo pesa zake zilipotea kuelekea. So ningependa kuuliza ndugu yangu Devi atuambie kidogo pale alikuwa amesema asha move on, eh? So nataka nichapie kidogo maana ya kumove on kwake ilikuwa gani?
Okay, nilikuwa na maoni sana, nilikuwa nimeamua kumove on na mpenzi mwingine, lakini nikakaa nikafikiria, nikaona kuingia tena kwa mapenzi na kuanza tena mapenzi na safari na mpenzi mwingine ni ngumu sana. Nikaona huyo mwanamke ataniwestia tu time, maybe ananidanganya, lakini anifanye tu muda wangu upotee bure. Nikaona mi ni mtu nina mke, si ni afadhali nirudie mke wangu, tukae pamoja, tuelewane kama bwana na bibi. Juu kuanza tena safari ya kuwa na mpenzi mwingine ni ngumu sana. Kuna mambo mingi, changamoto za hapa na pale, maana mapenzi inaumiza. So ni ngumu sana, niliona hiyo ni ngumu nirudi tena ni kwenda kwa mpenzi mwingine. Ndio nikarealize, nikaamua kurudi kwa mpenzi wangu ambaye ni bibi yangu ambaye nampenda sana.
Alright guys, vile umesikia Davis ama Devi anasema ya kwamba anampenda mpenzi wake hapa zaidi ya zaidi, lakini ukiangalia Nyawira pale kidogo ni kama she's deep into stress or confusion. Bro, sijui kama umerealize hivyo. Naona kuna vile unafikiria nini, naona unafikiria kwa undani sana, sijui jambo lipi unafikiria.
Mawazo niko nao juu unajua leo ndiye amerudi na sijui kama ni ukweli anarudi nini kwa uzuri ama kwa ubaya. Unakumbuka kuna siku nilikuwa nimeonyeshana, nimeongea, kuna siku alikuwa amenitumia message za kunithreaten sana.
Kanyagilia hapo story kidogo. Bro, mbona uliamua kuandikia mpenzi wako kwamba utamumaliza? Guys, keep tuned. Acha the Moha Classic aendelee na hii story. Moha, njoo nisaidie ndugu yangu.
Shukran, shukran Brighton sana sana. Ni aje Nyawira?
Poa sana.
Uko poa?
Uko poa?
Niko fiti sana.
Yeah, so acha nikuulize tu kwa ufupi, mbona ulimtumia text like ulikuwa unamthreaten? Nini ilifanya mtumie hizo text?
Hiyo wakati nilikuwa na mawazo mbaya. Manake nilikuwa bado nina hasira na yeye juu alinikosea sana. Sasa ilibidi nimtumie message ya kumtisha. Lakini sikuwa namaanisha ati nitamuua ama nitafanya nini. Ilikuwa tu kumtishia tu.
Juu ufai kumtishia, unajua ni bibi yako na umekaa naye kwa siku mingi sana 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 sana. So
Najua ile kitendo alinifanyia ndio ilinifanya nifanye hiyo kitendo nilifanya. Yeah.
So Nyawira, naweza kuuliza swali moja hivi. So bwanako akikuja na apologize akwambie like I'm sorry about the messages, unaweza msamehea?
Nitamsamehe, lakini sasa nitajuaje amerudi kwa uzuri ama amekuja tu kunipima akili akuja aniue sasa. Hiyo ndio kitu by the way nafikiria, ndio maana unaona bado ninakaa tu niko na stress. I'm not sure kama amekuja kwa uzuri ama amekuja kunipima tu anifanyie kitu mbaya. Sasa nataka aongee hapo. By the way niko na stress. So hata venye nakaa tu na yeye bado niko na ile uoga.
Kuna uoga ya.
I'm not sure kama amekuja kwa uzuri bado.
So nataka kukuuliza Davis, umekuja kwa uzuri ama ni kwa hiyo ubaya yeye anasema?
Yeah, nimekuja kwa uzuri, nimejitolea, nimeamua. Manake ni bibi yangu nampenda na napenda familia yangu. Ndio manake nimeamua kurudi. Mi sina ubaya, mi nampenda. Yeye ni bibi yangu na siwezi mfanya kitendo kibaya. Ila tu nampenda. Unajua saa zingine unaweza kosea mtu, lakini ukiomba msamaha ni sawa, inabidi akusamee.
Ni kweli.
Lakini yeye akiwa bado na hiyo kitu kwa akili atoe kabisa, juu mi nampenda, nimerudi kukaa na yeye na siwezi muacha.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
So Nyawira, kuna text niliona pale hivi kwa comment section, alafu like ulikuwa una try ku threaten BrightonTheePL ukimweleza about the money, about the everything you did. So nataka tu tueleze kwa ufupi nini iliendelea and what made you kuandika hizo text, because niliona it's like ulikuwa na machungu sana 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 sana. Nini ilifanya uandike hizo text?
Kitu ilifanya nikaandika hizo text enyewe niko na machungu hata saa hii, sababu hiyo pesa unajua nilikuwa na mtoto mdogo,
Acha nikuulize tu kwa ufupi. Acha nikuulize tu kwa ufupi. Hiyo pesa ilikuwa imepotea ilikuwa pesa ngapi?
haikupotea pesa kidogo.
Oh, so nini ulifanya like unajua ulikuwa na machungu sana sana sana, nilikuwa na pale hivi kwa comment section na ukatag like it's like Brighton ndo alichukua hizo pesa. So nataka tu ulize kwa ufupi, nini ilifanya ukasema hivyo?
Kitu ilifanya nikashuku ni Brighton na ndio maana nimemuomba msamaha ni vile yani kuna vile nimekuwa nikitumia simu yake, saa zingine naweka sim card yangu hapo napiga, sababu hii simu yangu ni mbaya, ina hang, so saa zingine unaweza nipigia nikishindwa kuchukua ama niende kupiga inakataa. So mimi kitu ilifanya nikashuku ni Brighton ni vile yani nimekuwa nikitumia line ya nini, nimekuwa nikitumia simu yake, lakini nimekuja kuchunguza nikaona hata kumbe ni mtu mwingine ndiye alijitumia hiyo pesa yangu. Na kitu ilikuwa inaniuma, yani unajua hiyo pesa moha nilikuwa nimeitarajia ndio ilikuwa nafaa nilipe nayo rent na pia ninunue chakula na nibaie pia mtoi mapampas hapo.
So nikuulize tu kwa ufupi, hiyo do iliweza kurudishwa ama ilikuwa kuliendaje?
Pesa yangu haijarudishwa bado mpaka saa hii, sijui hata mwenye alitoa hiyo pesa, sababu hata venye nimeambiwa kwa Safaricom wana track wajue mwenye amechukua hiyo pesa. Juu venye wameangalia kwa namba ya Brighton yenyewe si yeye amechukua, si yeye.
Juu nimekaa na Brighton like kutoka hiyo jana na nilikuwa tu nasikia text, simu, like nilikuwa najua nini inaendelea kutoka hapo hivyo. So unawezaje kuambia like kuambia, unajua mtu anakuanga machungu by the way, mtu kama kila mtu ako na nyama, unaona? Hata Brighton hawezi kuambia u apologize, unaona? So unaweza taka aje kuambia Brighton kwa hii nini?
Mimi nimemuomba msamaha na anisamehe sana. Niliongea hivyo sababu nilikuwa na machungu na ndiye tulikuwa na yeye kwa nyumba yangu jana, walikuwa wamekuja kunitembelea na AGB pale. So ndio maana nilimshuku. Lakini anisamee. Nimefanya investigation yangu lakini si Brighton alichukua hiyo pesa. Na kwa mafans wa Brighton tafadhali msimchukulie vibaya. Hiyo kitu tumeenda tukachunguza na tukapata sio Brighton amechukua hiyo pesa.
Kweli.
Yeah, so bro, acha turudi hapo hivyo kwa ufupi tu kidogo tu kidogo, cause umekosea huyu mama. Acha nikueleze tu kwa ufupi. Umekosea huyu mama. Nimekuwa pale hivi nikifuatilia hii story na umeweza kumkosea sana sana sana. Kuacha mtoto wa just one month, eh? Na unaenda pale hivi nje kupiga mapenzi na mwanamke mwingine. In fact si poa hata kidogo. So nataka tu kwa ufupi, NYAWIRA hapa hivi uweze kuapologize tu kwa ufupi ile yako tu, like you know, you act like a mature man, like a mature, you know, umwambie NYAWIRA kitu, like umwambie, umapologize, umwambie ulifanya kama makosa, you know, it's you to do it, not me.
Yeah. Okay, mi ningependa kusema anisamee kwa ile nilifanya.
Ni kweli.
Najua nilimkosea, watu hukosea.
Ni kweli. Ni unaambia NYAWIRA, si mimi.
Oh, my wife, ningependa kuambia hivi, nilikukosea, unisamee. Najua mengi tumetoka mbali, mimi na wewe tumefanya, lakini nilikukosea kwa yote nilikufanyia, unisamee. Maanake nakupenda, siwezi taka uteseke na mtoto. Nawapenda wote mkiwa na mtoto. Hii mambo mingi watu kusema oh, achana na huyo bwana ni mbaya, usisikize ya watu. Wewe si tupendane na tuishi na tu move on, maisha yetu itakuwa tu poa. Maana ukinichukia hiyo kitu haitatoka kwa roho yako. Na nikisema mimi na wewe tuachane kabisa, mtoto ndiye ataumia, si wewe. Naye kulea mtoto bila baba ni mbaya sana. So mi nakuomba tu unisamehe vile nilikosa, kwa yale nilitenda unisamehe na sitarudia tena mpenzi wangu.
So NYAWIRA, umeweza kusikia, sijui kama unasikiza ama bado uko na stress zako. Umeweza sikia bwanako hapa hivi ameweza kukuapologizia, unaichukulia aje? Like unaweza mjibu aje kama mtu umekaa na yeye kwa hizo miaka zote, unaweza mwambia aje? Unaweza mjibu aje back?
Mi nimemsamehe lakini bado kuna vile simtrust bado.
Oh, bado mtrust.
Eh,
So mwanaume ni just keep your trust. Sasa hebu muonyeshe unaweza, unaona hiyo, keep your trust. Hivyo ndo watu wanaume wanaitangwa wanaume. Hiyo trust sasa ijaze, unajua bado iko 0%, sasa ijaze ikuwe 90%, anajua atakutrust, okay?
Yeah, ni sawa.
Unaoneleaje?
Mi sijakataa nimemsamehe lakini ndo nasema kuna vile bado simtrust. Unajua wanaume ni wale wale tu.
Yeah, no.
Mtu anaweza kuwa ako na,
Unamaanisha wanaume ni wale wale aje? Like
yani namaanisha wanaume anaweza jifanya labda amerudi, lakini kuna ile deal amerudi nayo, unaona? Pengine kuna kitu ameenda huko akafikiria wacha niende. Unajua hata kwanza kitu inanishtua ni zile message alinitumia mimi.
Ni kweli.
Akaniambia after 2 weeks ataniua. So na bado niko na ile wasiwasi.
Oh, anaweza, unaogopa like anaweza kuja akuue, kitu kama hiyo.
Mi naona ni kama anaweza kuwa amekuja sasa ku accomplish hiyo mission yake. So bado kuna vile bado niko na stress, simuamini kabisa. Bado niko na wasiwasi tu.
Don't worry, by the way, maisha inakuanga na hiyo kupanda na kushuka. By the way, sometimes ndo maana nasemangaje we have to take things easy, unaona? So si hiyo harsh, si eti na usiku umerudi. By the way, uwe mpenzi wako na, najua nakupenda sana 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 na
Sina hiyo. Mi nimerudi kwa uzuri na nampenda mimi.
ni kweli nishaipitia the same same situation ukiniona hapa hivi, na najua tu maisha yenu itakuwa fine.
Yeah.
No, so itakuwa ni mtu anakupenda sana, uko na familia by the way nakupenda tena sana, unaona?
Yeah.
So jaribu kufanya kitu kama hiyo, utakuwa umehurt yeye na bado utakuwa umehurt a generation. So just take it easy by the way, na kitu itakuwa fine.